Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 10 katika mwendelezo wa kitabu hiki Sharhul Manzuma al-Baiquniyya fi mustalah al-hadithi li fadilati Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa nas'alu Allah ta'ala an yanfa'ana bima 'alimna, wa nas'aluhu azza wa jalla an yaj'ala 'amalana hadha fi mizani hasanatina. Kwenye darasa hii nambari 10 tutasoma mabahithu hadithiyatun, maudhuati za hadithi, maudhui za hadithi au dirasati za hadithi. Almabhathu alawwal, maudhui ya kwanza, tanqasimu alakhbaru, zinagawanyika habari almanqulatu, zinazonukuliwa, ilaina, kwetu sisi, ila thalathati aqsamin, kwenye vigawanyo vitatu, au aqsumin, kwenye vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza alhadith, hadithi. Na hadithi ni wa huwa yahtasu, hadithi inahusika bima, na yale maneno ambayo au na yale ambayo udhifa, yanaegemezwa na yanahusishwa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio hadithi. Kigawanyo cha pili cha yale ambayo yananukuliwa kwetu sisi, al-atharu, kitu kinachoitwa athar. Athar ni nini? Wa huwa yahtasu, athari inahusika bima, na yale ambayo udhifa, yanaegemezwa na yanahusishwa ila man dunahu, kwa asiyekuwa mtume, mina sahabati, katika masahaba, au tabi'ina, au kwa matabi'ina, au man ba'dahum, au walokuja baada yao. Kwa hiyo kiegemezwa kwa hawa inaitwa al-athar. Alafu namba tatu al-khabar, kitu kinachoitwa al-khabar, wa huwa ya'ummu al-hadith, khabar inaienea hadithi, inaikusanya hadithi, wal athar na athar. Kwa hiyo khabar inaenea kwa zote mbili, hadithi na athar zinaingia ndani ya nini? Ya khabar. Wala yutlaqu al-athar, na wala halitumiki neno athar ala al-marfu', kwa yale yanayonyanyuliwa mpaka linabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, illa muqayyadan, isipokuwa yatawekewa kidhibiti, yatakuwa na kidhibiti maalum. Mithlu, mfano, anyukala, pasema wa fil athari, na imepokelewa kwenye athar, ani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo itakapotumika neno athar lazima kuwe na kidhibiti kwamba athar kutoka kwa mtume sallallahu alaihi, lakini ikiachwa hivi hivi athar ni yale ambayo yameegemezwa kwa asiyekuwa mtume katika maswahaba na matabi'in. Ama inda al-itlaq, ama neno athar litakapoachwa tu likatamkwa tu athar, fahuwa, basi linakusudiwa neno athar ma udhifa, lile lililoegemezwa na kuhusishwa ila sahabi, kwa sahaba, faman dunahu, na wale walioko chini ya sahaba, tabi'in na wale wengineo. Almabahathu thani, mabhathi ya pili au maudhui ya pili ya hadithi, ahwalu talaqi, hali za kupokea hadithi. Thalathatun, ziko tatu. Kwanza, hali ya kwanza, an yusarriha bisamaa, yule mpokezi aweke wazi, an yusarriha, aweke wazi, bisamaa minhu, kusikia kwa yule aliyepokea kutoka kwake. Hali ya pili, an yuthbita luqiyahu, au an yathbuta luqiyuhu, kuthibiti kule kukutana kwake, bihi, na yule ambaye amechukua kwake hadithi, amepokea kwake, duna samaa minhu, bila ya kusikia kutoka kwake. Hali ya tatu, an yakuna muasiran lahu, aishi naye, walakin lam yathbutu annahu laqiyahu, lakini ikawa haikuthibiti kwamba yeye bwana alikutana naye, lakini ameishi naye kwenye zama moja, miaka ndio hiyo hiyo, huyu anaishi huku, huyu anaishi, lakini haikuthubutu kwamba amekutana naye. Kwa hiyo hivyo ndio hali za kupokea hadithi. Fa amma idha thabata as-sama'u minhu, ama itakapothibiti kwamba amesikia kutoka kwa yule aliyepokea hadithi kwake, faqala, akasema huyu mpokezi, sami'tu fulana, nimemsikia fulani, au hadathani fulana, ama amenihadithia fulani, falitiswal wadhi, hapo muunganiko uko wazi kwamba yeye amesikia. Ama idha thabata al-luqiyu, ama itakapothibiti kukutana kwamba walikutana, duna samaa, bila ya kusikia, faqala rawi, akasema mpokezi, qala fulanu, na amesema fulani, kadha wa kadha, hivi na vile, au akasema an fulani, imepokewa kutoka kwa fulani, kadha kwa kadha, hivi na vile. Walam yakul sami'tu, na akawa hajasema nimemsikia, au hadathana, au amenihadithia, lakini qad tathbutu almulaqatu bainahuma, kunaweza kukathibiti kukutana baina yao. Fahuna yakunu muttasilan, hapa pia inakuwa kuna muunganiko, kuna ittisal, sababu mkutana hawa aidha vile vile, li'annahu, kwa sababu maadama anna rawi adlu, maadamu huyu rawi ni mwadilifu, fa innahu, basi rawi huyu mpokezi huyu wa hadithi, la yunsibu ila ahadin kalaman, hawezi kuiegemeza kwa yeyote maneno, illa kad sami'ahu minhu, isipokuwa amesikia kutoka kwa mtu huyo. Hawezi kusema hawezi kuiegemeza maneno kwa fulani isipokuwa itakuwa tu amesikia. Hadha huwa al-aslu, hii ndio asli. Wa idha kana mu'ashiran lahu, na itakapokuwa ameishi naye tu kwenye zama moja, lakini lam yathbut annahu laqiyahu, haikuthibiti kwamba alikutana naye, fahal yuhmalu alhadithu ala al-ittisali, je, hii hadithi itabebwa kwamba ni hadithi muttasil, kuna ittisali hapa? Faqala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Bukhari, la yuhmadu ala al-ittisali, hapa haichukuliwi kwamba kuna ittisali, muunganiko, hata yathbuta annahu laqahu, mpaka ithibiti kwamba alikutana naye. Qala Muslim, na akasema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, bal yuhmalu ala al-ittisali, hapa kunazingatiwa kwamba kuna ittisali, li'annahu, kwa sababu maadama annahu muasirun lahu, maadamu yeye ameishi naye zama moja, wanasaba alhaditha ilayhi, na ikainasibisha hadithi kwake, fal aslu, basi asili hapa annahu sami'ahu minhu, huyu bwana amemsikia. Lakini qawlu al-Bukhari asah, lakini kauli ya Imam Bukhari hapa ndiyo iko sahihi zaidi. Wa huwa nayo annahu la budda, ni kwamba lazima an yathbuta, kuthibiti, ana rawiya, akahumpokezi, kad laqiya man rawa anhu, amekutana na yule ambaye amepokea kutoka kwake. Walihadha, na kwa sababu hii, kana sahihu al-Bukhari, imekuwa sahihi Bukhari asahha, ndiyo kitabu sahihi zaidi cha hadithi, min sahihi Muslim, kuliko sahihi Muslim. Lianna al-Bukhari, kwa sababu al-Imam Bukhari yashtaritu al-mulaqa, anashartisha, anaweka sharti ya kukutana. Ama Muslim, Imam Muslim fala yashtarituha, aweke sharti ya kukutana baina ya hawa watu wawili, huyo aliyepokea na yule ambaye kumepokewa kutoka kwake. Wadhahaba baadhi ulamai, na wakaenda baadhi ya wanachuoni, alladhina ambao yatashaddaduna fi naqli alhadith, wanaweka mkazo, wanaweka ngumu kwenye kunukuu hadithi, jambo la kupokea hadithi. Wakasema ila annahu la budda, ni lazima, min thubuti samaa, lazima kuthibiti kusikia, si kukutana tu, li'annahu, kwa sababu rubama yulaqihi, huenda amekutana naye, wala yasma minhu, na asisikie kwake. Wa hadha la shak, na hii hakuna mashaka yoyote, annahu aqwa, ndio kauli yenye nguvu. Lakini sisi law ishtaratna samaa, law tutaweka sharti ya kusikia, lafata alaina alkathiru, yangelitupita sisi mambo mengi, mina sunna, katika sunna as-sahihati, zilizokuwa sahihi. Wama huwa asahu kutubi sunna, ni kipi kitabu sahihi zaidi katika hivi vitabu vya hadithi?
Wama huwa asahu sahih, ni kitabu kipi sahihi katika vitabu vya sunna? Wama huwa asahu sahih, na ni sahihi ipi ambayo ni sahihi zaidi? Nakulu, tunasema al ahadithu allati, hadithi ambazo ittafaqa alaiha al-Bukhari wa Muslim, wamekubaliana, wamepokea kwa pamoja, wamepokea hadithi hizo Imam Bukhari na Muslim, wote wamepokea hadithi hizo. Tumtabaru, basi zinazingatiwa hadithi hizo, aswaha la hadithi, kwamba ndio hadithi sahihi zaidi. Famathalan, kwa mfano, fi Bulughul Marami, kwenye kitabu hiki Bulughul Marami, yaqulu al-Hafidh, anasema al-Hafidh Ibn Hajar, mtunzi wa kitabu, aqiba al-hadithi, baada ya kutaja hadithi, anasema muttafaqun alayhi, hii hadithi ni muttafaqun alayhi, yani anakusudia rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Thumma man farada bihi al-Bukhari, kisha zile ambazo amepwekeka nazo Imam Bukhari, amezipokea peke yake Imam Bukhari, ndio zinakuwa sahihi zaidi. Sahihi zaidi ni zile ambazo wamepokea wote wawili, Bukhari na Muslim. Kisha sahihi zinazofuata ni zile ambazo infarada bihi al-Bukhari, amepwekeka nazo Imam Bukhari, amezipokea peke yake Imam Bukhari. Lianna, kwa sababu shartu al-Bukhari, sharti ya Imam Bukhari aqwa, ina nguvu zaidi min sharti Muslim, kuliko sharti ya Imam Muslim. Kama tulivyoona hapo sharti hiyo. Wa huwa, na sharti hiyo, thubutu liqa, ni kuthubutu kukutana baina rawi, baina ya huyu mpokezi wa man rawa anhu, na yule aliyepokea kutoka kwake, au na yule ambaye kumepokelewa kwake hii hadithi. Bikhilafi Muslim, kinyume na Imam Muslim alladhi, ambaye ishtarata almuasara, ameweka sharti tu ya kuishi zama moja, duna almulaqa, bila ya kukutana. Fakana shartu al-Bukhari, basi ikawa imekuwa sharti ya Imam Bukhari ashadda, ndio ina nguvu zaidi, wa aqwa, na iko juu zaidi. Falidhalika, na kwa sababu hiyo, qalu, wamesema wanachuoni, inna sahiha al-Bukhari, hakika hii sahihi Bukhari asahhu, ndiyo sahihi zaidi min sahihi Muslim, kuliko sahihi Muslim. Alhamdulillahi rabbil alamin.